Na timu ikapata matokeo. Kwa hiyo ina maana mwalimu anaweza akabadilisha kikosi kingine cha mechi ya Stein, kwa sababu Stein ni timu ya kawaida tu, timu moja haina haitusumbui. Kwa hiyo ina maana anatengeneza programu ya kuwakabili wa Misri Jumaa tarehe 7 tuwaondoe nje ya mashindano. Tatizo kitu kikubwa Simba sio kuifunga Mwarabu. Safari tunajenga kawaida yetu, tunajenga historia kama ya Zamalek, ni kuitoa nje ya mashindano Ismailia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, mwalimu ataweza programu zake tuhakikishe kuwatoa Ismailia nje ya mashindano, sio kuifunga. Nasema hivi, Simba mwaka huu ni Simba ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo hali halisi ya pointi 5 tofautiana na mtani wetu, hii ni hali ya kawaida. Na pointi 5 kwa Simba sasa hivi ni pointi 5 ni sio nyingi sana, ni pointi 5 kwa Simba ni nyingi sana. Kwa hiyo ina maana hizi sisi hatuna wasiwasi na Yanga Afrika, sisi Simba tutaongoza kwa pointi 5 mpaka 7. Kwa hiyo uhakika wa kuchukua ubingwa mwaka huu ni mkubwa na kikosi cha Simba kimebadilika sana. Kwa hiyo ndoto za kusema Yanga kutukimbilia kama mwaka jana kutuzuia pointi 5 tupite na kuchukua ubingwa, ndoto ya safari Yanga wasahau. Na kwa taarifa yako mtangazaji, nakwambia kabisa tarehe ya Yanga Afrika mechi ya 8 tunacheza na Yanga Afrika na ndiyo itatoa taji ya ubingwa ndani ya Simba Sports Club. Tunamgaragaza vibaya sana Yanga Afrika, atake sitake. Nasema hivyo, wanazungumza hivyo, sizungumzi kwa kuwashirikisha watu, nazungumza ndani ya Simba Sports. Kikosi kipana, kikosi kina uwezo, wachezaji wa Simba wako sawa sawa, wana hali, wana moyo, wana pesa, unaona, wana tajiri la pesa na tajiri mkubwa anaitwa Mohamed Mo Dewji, hawana shida. Kwa hiyo uwezo mkubwa wa kuifunga Yanga Afrika upo mkubwa kwa 75%. Yanga inapasuka, atake sitake.
Kwa ligi raundi ya pili naona Yanga japokuwa wachezaji wengi majeruhi, lakini Yanga bado iko vizuri. Kila mechi tunacheza tunapata matokeo. Mimi naamini Yanga tutachukua ubingwa kwa mara ya 4. Sasa bwana, kama Simba wakizembea hapa kati, naamini kwa jinsi ninavyoona kikosi changu cha Yanga kina majeruhi, lakini mimi naona Yanga sasa hivi iko vizuri, itaendelea. Japo kwa Yanga Simba kila saa inashinda na mambo mengine nini inafanya, lakini Yanga kama Yanga mimi naamini nikiangalia na magoli jinsi ya magoli yetu jinsi yalivyo, magoli yetu kwanza ya muhimu, na naamini sasa hivi nikikutana na Simba kama nitamkosa Simba na akashinja jogoo. Maana Yanga kwa sababu yuko kikasi hali haijalishi ile gap kubwa, sababu Simba kila mwaka anapita, achana hiyo walitupita gap kama point 8. Sasa hivi zimebakia point 5. Mimi naamini kesho stand sijui kama watawacha Simba. Mimi naamini atasimamisha, hapo mimi nitatumia hiyo fursa mechi inayofuata na mimi nikashinda, wakaacha gap hata point 2.
Sisi kama Simba Sports Club, mwenendo wa ligi jinsi ulivyoendelea mpaka muda huu, na ukiangalia kwamba sisi Simba tuna dhamira kubwa ya kuchukua ubingwa mwaka huu, kuanzia uongozi, mashabiki na hata wachezaji wenyewe. Ukiangalia usajili tuliofanya ni usajili ambao kwanza tumesajili kikosi ambacho ni kikosi bora na kipana. Ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, nadhani ukilinganisha na hawa watani wetu, kwa sababu watani wetu ninavyoangalia wamesajili yani watoto ambao hawawezi wakachukua ubingwa. Lakini sisi angalia idara zote zimekamilika kuanzia kipa mpaka forward line mpaka mechi ya 19. Nadhani Simba hawajawahi kupoteza nini? Hawajawahi kupoteza hata mechi moja. Wao wana draw na kushinda. Kwa hiyo target yetu kwa mwaka huu, miaka 5 bila kuchukua ubingwa, kwa mwaka huu tumedhamiria kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hatuoni wa kutuzuia. Yaani asilimia kubwa, tuna asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa mwaka huu.
Nzuri. Nashukuru Mungu uwepo wa mwalimu wangu bora ambaye anaitwa George Chicken Lwandamina, ambaye kutoka raundi ya kwanza imeanza mpaka leo mechi ya 4 tuna pointi 12 na magoli 12. Ni sifa kwake na credit kwake kwa kumpa. Ameweza kuwajenga wachezaji ambao raundi ya kwanza walikuwa hawajiamini kama kweli wanaitumikia Yanga, lakini akaweza kuwaweka chini, akawajenga na kuwaaminisha kwamba nyinyi ndo Yanga, nyinyi ndo wa kuipigania Yanga. Leo tunaona kwamba anakosekana mchezaji yoyote ligenda wa Yanga, wanaopewa nafasi wanaitumia na wanaibeba Yanga. Mfano tumeona mechi tatu ambazo amekosekana striker wetu namba 1 Obrey Chirwa, bado Pius Buswita amepewa majukumu ambayo mpaka leo katika mechi tatu ameweza kuzifanyia kazi. Ibrahim Ajibu ana kiwango kizuri, isipokuwa ligi ni ya ushindani. Ibrahim Ajibu ni mchezaji ambaye hataki shulba uwanjani, yaani sio mchezaji ambaye ni wa kushurutishwa uwanjani, sio mchezaji wa aina ile. Kwa kuna wachezaji wa aina ile, ndio maana umeona kwa mfano mechi ya jana kuna eneo ambalo Ibrahim Ajibu alitakiwa atumie nguvu apate goli. Kama uliangalia mechi ya jana, kuna sehemu ambayo Ibrahim Ajibu alipewa pasi na Buswita, ilikuwa atumie nguvu, lile lilikuwa goli, lakini kwa sababu ni mchezaji ambaye Sio aina, sio kaliba kutumia nguvu. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu ndo mpira wake.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.